Mtazamaji wa Manara TV, karibu. Mbele yako ni mchambuzi wa soka DOMINIC SALAMBA. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na soka, na tuliona timu zetu kubwa nchini Simba, Young Africans ikifanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kutinga hatua ya makundi, lakini imekuwa bahati isiyo nzuri kwa upande wa timu yetu ya Singida Fountain Gate katika kombe la shirikisho nchini Misri imepoteza dhidi ya Future FC. Lakini tunaye hapa Salamba atatuambia ubora wa Young Africans, Simba Sports. Je, tunakwenda kufanya vizuri katika makundi msimu huu? Karibu. Inakuwaje brother?
Salama zako ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Ndio.
Ndio.
Umeitazama Young Africans dhidi ya El Merreikh, imepata nafasi, imeingia hatua ya makundi, lakini siku iliyofuata ilikuwa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Unavyozitazama timu zetu, kwa kwanza na Young Africans, tunakwenda kufanya vizuri?
Nafikiri kwanza ni kitu kizuri kama ambavyo kuzungumza, ukiangalia kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kuweza kuingiza timu mbili katika hatua ya makundi, kitu ambacho kilikuwa sio kawaida kuona timu au kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kupata nchi ambayo inakuwa na hiyo access ya kuwa na timu mbili katika hatua ya makundi klabu bingwa. Tulikuwa tumezoea kuona nchi kama Egypt, Morocco, Tunisia ndio walikuwa wametawala. Kwa hiyo maana yake soka letu linaendelea kupiga hatua na lazima tuweze kuchukua nafasi hii kuwapongeza shirikisho na serikali kuweza kutia msukumo kuweza kwamba ligi yetu inakuwa ina ushindani na kutafuta wadhamini ambao wanafanya timu ziweze kuwa zina nguvu ya kiuchumi, kwa sababu soka sasa hizi ni uwekezaji. Kama unakuwa uwekezi ni ngumu kuweza kupata matokeo. Lakini kwa maana ya timu, kwa maana ya Yanga katika mechi yao ya siku ya Jumamosi tumeweza kuona Yanga katika msimu huu wamekuwa katika ubora mzuri au ubora mkubwa na wametengeneza mwendelezo katika msimu uliopita. Ukiangalia msimu uliopita walifanikiwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, mashindano ambayo ni ya pili kwa ukubwa barani Afrika, na msimu huu watu wengi walikuwa wanatazamia kuweza kuona watafanya kitu gani katika michuano hii ambayo ndio mikubwa, na unakutana na timu ambazo zimekuwa ni timu ngumu na kubwa barani Afrika, na wameanza vizuri katika hatua ya awali, na hatua hii wanaingia hatua ya makundi wakiwa wamepata ushindi wa 100% kwenye michezo yote minne ambayo wameweza kuicheza, lakini pia na kuweza kudominate sehemu ya michezo hiyo. Kwa maana ukiangalia mechi ya kwanza kule nchini Rwanda Kigali dhidi ya Al Merrikh, uliweza kuona waliweza kutawala mchezo katika kila maeneo na walipunguza makosa. Mechi ya pili katika uwanja wa Chamazi waliongeza umakini kwa sababu waliingia wao wakiwa na pressure, kwa sababu walikuwa wamekaa muda mrefu miaka 25 bila kuweza kupata nafasi, lakini kweli ilikuwa ni mechi ambayo walikuwa na umakini wa hali ya juu na waliweza kufanikiwa kwa sababu waliweza kudominate katika maeneo yote ya kiwanja na kuweza kupata nafasi ambayo waliweza kuitumia na kuweza kusoga goli moja na kuweza kuingia makundi wakiwa wana magoli matatu na kuingia katika hatua ambayo kwa muda mrefu walikuwa hawajaweza kuingia. Kwa hiyo binafsi niliona walikuwa wana deserve kutokana na kile ambacho walikuwa wamekionyesha. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni sio kitu kigeni, ndio
Kabla hujawatazama Simba, unafikiri kwa nini Yanga wamefanikiwa wapi? Kwa sababu ilikuwa ni miaka zaidi ya 25 kama ambavyo umesema hapo. Yanga wamefanikiwa wapi zaidi?
Jambo la kwanza ambalo wamefanikiwa ni kutokana na uwekezaji waliokuwa nao. Tunazungumzia GSM ambaye ameweza kuingia kwenye timu, kwa sababu soka la kisasa linahitaji kuwa na facilities za kisasa, lakini na nguvu kubwa ya kuweza kusajili watu ambao wataweza kukompiti katika medani za kimataifa. Na jambo lingine, uongozi walionao wa ENG. Hersi pamoja na Arafat wameweza kutengeneza, kuunganisha. Kwa sababu leo ukiangalia Yanga ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ina bondi nzuri baina ya management yenyewe na wachezaji, lakini na mashabiki wao. Ni mara kadhaa tumeweza kuona wakiweza kupata sapoti kutoka kwa mashabiki wao. Tunaweza kuona ngombe wanafanya kitengo cha habari kuweza kuwaunganisha. Leo hii mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wepesi kufanya mwitikio kwa yale ambao wanakuwa wanaelekezwa na viongozi wao. Kwa hiyo kuna mshikamano mkubwa ambao unawafanya waweze kufikia malengo, lakini bila kuacha kuangalia ubora wa wachezaji ambao wameweza kuwasajili ambao wanaweza kucompete katika level kubwa. Leo hii ukiangalia katika squad ya Yanga, asilimia 80 ya wachezaji ambao wako nao wanaweza kucheza katika timu kubwa nyingi barani Afrika kutokana na ubora ambao waliokuwa nao. Kwa hiyo uwekezaji wao na aina ya kikosi walichonacho ndio kinawafanya waweze kuwa na nguvu ambayo wako nayo kwa kipindi hiki tutakizungumza.
Kwa upande wa Simba imekuwa tofauti kidogo na Young Africans. Simba wameingia makundi, lakini minong'ono imekuwa mingi na za chini chini kwamba kama kocha amepewa siku kadhaa hivi ya kuangaliwa mwenendo wake. Unafikiri kwa nini kwamba Simba imefuzu lakini watu hawaridhishwi na kiwango cha Simba?
Nafikiri kuna fakta nyingi. Fakta ya kwanza, nafikiri wao wenyewe walitengeneza pressure baada ya kutangaza kwamba katika msimu huu wanatamani kufika hatua ya nusu finali. Unajua unapokuwa unatangaza, manake watu sasa wanakuwa hawaangalii kwenye mechi husika, Wana focus kile ambacho umekizungumza. Yaani mtu hawezi kuangalia mchezo baina ya Power Dynamo na Simba ulikuwa ni wa namna gani kimbinu na ugumu wake. Watakachokiangalia kile ambacho kinaonekana, je, kina reflect na malengo makubwa ambayo timu imeweza kujiwekea. Kwa hiyo mashabiki wengi walivyosikia kwamba timu katika msimu huu imejipanga kufika hatua ya nusu fainali, kwa hiyo wanaanza kuichukulia Simba katika mazingira hayo pasipo kuangalia timu imekaa kwa muda gani na mwalimu anafanya kitu gani. Kwa hiyo watu hawana muda wa kusubiri. Kwa ile pressure walitengeneza baada ya kutangaza kwamba wangetamani katika msimu huu kufika hatua ya nusu fainali. Lakini jambo la pili ambalo tulizungumzia, wamefanya usajili mkubwa katika maeneo mengi na muda wa maandalizi haukuwa wa kutosha. Kwa hiyo inahitaji muda mrefu kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani. Leo hii ukiwaangalia wenzao, manake Yanga wameingiza watu wachache na wamekwenda kutibu matatizo ya msingi ambayo walikuwa nayo. Lakini Simba katika maeneo mengi wameweza kufanya usajili na kuna maeneo mengine ambayo pengine wangetakiwa kusajili lakini hawakusajili, kwa hiyo bado yana shida. Na kitu kingine, aina ya mchezo wanaocheza umekuwa watu wengi wafurahishwi. Unapoizungumzia Simba ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinacheza mchezo wa kuvutia huko siku za nyuma, timu ambayo ilikuwa inashinda katika mechi ambazo walikuwa wanatawala kwenye kila maeneo, wanashinda na wanaweza kutawala mchezo, wanatengeneza nafasi nyingi na walikuwa na watu ambao wana ubora mkubwa, watakuwa ni shahidi. Lakini siku za karibuni timu imekuwa ikipata matokeo lakini mpira haufurahishi. Kwa hiyo watu hata leo ukiangalia Robertinho unaweza ukasema anatakiwa aweze kuondolewa, lakini ukienda in numbers, ukiangalia numbers zinambeba, lakini bado soka limekuwa halivutii. Na jambo lingine ambalo naweza nikalizungumza ni kutokana kwamba walimchukua mwalimu bila kujua anakuja na system gani. Simba walimu wake ni watu ambao wanapenda kuchezea mpira. Ukimwangalia Robertinho toka yuko Vipers na hata baada ya hapo ni mwalimu ambaye sio muumini mzuri wa kucheza total football. Ni mtu ambaye anaamini katika matumizi ya nguvu na kasi kupata matokeo. Hata ukiangalia Vipers ilikuwa inatamba lakini haikuwa ina soka la kuvutia. Na watu ambao walikuwa ni wagumu kuweza kufungika na walikuwa na goli moja, goli mbili, shughuli imeisha. Mpira wao ulikuwa ni kukimbizana, kitu ambacho sio aina ya mpira wa Simba. Kwa hiyo nafikiri pengine hawakufanya mahesabu mazuri kwenye kutafuta mwalimu ambaye anaweza kwenda kukliki kwenye falsafa ambayo wao walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo ambacho anafanya Robertinho si kitu kibaya, ndio anafanya kitu ambacho kipo kwenye uwezo wake, lakini kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba hawakihitaji. Kwa hiyo mwalimu yuko sahihi, lakini katika plani ambayo wana Simba wengi wamekuwa hawafurahishi nayo.
Na tumeona kauli ya rais wa heshima Mohamed Dewji, naye pia aliandika na kutweet katika kurasa zake Twitter pamoja na Instagram kwamba Simba itamuua kwa pressure. Kwa sababu pia ya kiwango hicho ambacho Simba anakionyesha kwa wachezaji wake.
Ni kweli
Au kauli ya rais wa heshima itachukuliwaje?
Ni kweli ukiangalia kwa level ya Simba kwa maana ya experience ambayo wako nayo, mafanikio ambayo wameyapata katika misimu ya karibuni, kucheza hatua makundi zaidi mara 6, kuingia robo finali zaidi mara 4, maana yake unapokutana na timu ambayo kama Power Dynamo, timu ambayo kwa maana ya kiprofile huwezi kuicompare na Simba, Simba yuko juu. Lakini pia hata ukiangalia uwezo wa mtu mmoja mmoja, yani chukua mchezaji mmoja mmoja wa Simba na wa Power Dynamo, Simba wana wachezaji wengi bora ambao wana experience kubwa. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote vinakupa matumaini kwamba katika hiyo mechi ambayo watakutana, maanake Simba hatakuwa na wakati mgumu kupata matokeo. Lakini unaweza kuangalia mechi ya Zambia, Simba ndio alikuwa anafanya kazi ya kusawazisha katika mchezo ambao alizidiwa kwa sehemu kubwa kwa maana kimbinu, lakini mechi ya Dar es Salaam naye amekuja kuja kuequalize katika mazingira ambayo hakuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya majina yanapozungumzika, ukiangalia na malengo yaliyowekwa, alafu ukaenda kuangalia kiwanjani, ni vitu viwili tofauti. Yaani hauoni ule uhalisia ambao ulikuwa unazungumzika na malengo ambayo waliokuwa nayo. Si timu bado haichezi kitimu, hauoni pattern, huoni timu ikitengeneza nafasi nyingi ambazo kutoka sema katikati ya kiwanja, huoni timu ikicheza kitimu, unaona tu uwezo wa mtu mmoja mmoja ukienda kuamua mchezo. Kwa hiyo haya yote kwa mtu ambaye amewekeza pesa zake na amesajili wachezaji wakubwa, anawapatia mishahara mikubwa, ni lazima awe na wasiwasi, kwa sababu anaona kwamba kile ambacho nilikuwa ninakitarajia tofauti na kile ambacho kinaonekana.
Dominic, mimi nilikuwa nimemzoea Mohamed, alikuwa akiwa karibu zaidi na timu, na kama unakumbuka timu ikiwa inacheza lazima utamuona uwanjani katika michuano hii mikubwa kwa maana ya klabu bingwa, lakini siku hizi amekuwa mbali kidogo na imekuwa tofauti kwa upande wa Galib, Mr. Galib GSM, na yeye pia ameanza kuonekana kwa baadhi ya mechi na kwenda uwanjani. Pengine kuwepo kwake mbali ndio sababu ya kutokueleweka kwa hiki ambacho tunakiona kwa kikosi cha Simba. Kwa Mohamed Dewji unamzungumziaje?
Nafikiri yote kwa yote inaweza kuwa ni majibu au yasiyo majibu, kwa sababu kwa upande wa wachezaji ni wajibu wao, ingawa wakati mwingine unapokuwa na viongozi Inaweza kuongeza hamasa kutokana na zile ahadi, lakini pia kuweza kuona kwamba nahodha wetu yuko nyuma anatufuatilia. Kwa wakati mwingine inaweza kaenda ikapunguza hamasa ambayo ilikuwepo na mazoea ambayo walikuwa nayo, lakini wakati mwingine wachezaji hawa ni wachezaji wa kimataifa ambao ni watu ambao wana experience ya michuano, wanajua majukumu yao. Wakati mwingine lazima tu ufanye ili kuweza kutimiza majukumu, kwa sababu mafanikio ambayo yanakwenda kupatikana hayawi tu ya klabu, lakini wewe pia una nafasi ya kufanikiwa. Leo hii timu inaingia makundi, maana yake ni soko huria kwa wao kuweza kwenda kujionyesha, na wengine wanaweza wakajikuta wanatoka. Leo hii tunamzungumzia mtu kama Sakho, hayupo kwenye ligi ya Tanzania, nafikiri yuko nchini Ufaransa, lakini sehemu ambayo ilimfanya aweze kuonekana ni kwenye michuano hii ya Afrika ambayo watu waliweza kumuona kwenye kile ambacho walikifanya. Kwa hiyo mafanikio sio tu unakuwa una reflect kwenye klabu, lakini pia ni nafasi ambayo kama hao wachezaji wanaweza kwenda kujiuza na kuweza kuonekana. Kwa hiyo nafikiri ni wao tu kuweza kubadilisha mtazamo, kama Rais wa Heshima alikuwa anaonekana wakati mwingi na akiweza kutoa baadhi ya ahadi, lakini leo hii pengine hayupo, bado wanalipwa mishahara ambayo walikubaliana kimkataba, na maana kwamba ukishakubaliana mkataba na yake inatakiwa uweze kutumikia kile ambacho ulikuwa umekiwekea saini. Kwa hiyo nafikiri ni wao tu kuweza kujitoa na kupambania timu na mengine kuweza kuyaacha kama ambavyo yamekuwa yakiendelea kutokea.
Sawa, malizia kwa kifupi sana. Singida Fountain Gate imekwama ni kwa sababu ya ugeni wa michuano hii?
Hapana, sio ugeni. Nafikiri walikosa mbinu za ziada katika mchezo husika, kwa sababu ukiangalia ugeni katika timu yao wana wachezaji wengi ambao wamecheza kwenye hii michuano wakiwa na timu tofauti. Sawa, ni timu ngeni kwa maana ya Singida Fountain Gate imeingia kwa mara ya kwanza, lakini unawazungumzia watu kama kina Beno Kakolanya sio mgeni tena, wamecheza katika level ya juu tu kuliko hii hatua za awali. Wakina Gadiel Michael wamecheza, watu kama wakina Onyango, wachezaji wengi ambao walionao tayari wamecheza katika hii michuano. Kwa hiyo ninachofikiria tu walikuwa wamekosa mbinu mbadala, kwa sababu ukiangalia mechi kipindi cha kwanza imeenda vizuri kabisa, wameweza kuweka kipindi cha pili, wanakwenda goli kusawazisha moja kwa moja, timu wenyeji anakuja kupata goli, yaani kwa maana mkojo penalty, anafunga goli la pili na wao wanakwenda kupungua, wao ndio wanaanza kuelemewa. Yaani wakati timu ziko sawa kiuchezaji, Singida alikuwa yuko bora. Timu mwenyeji anakwenda kupungua, ndio Singida anaonekana kama yeye ndio kapungua. Yaani ilifika hatua kama Singida wamepungua wachezaji wawili. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi lilikosa mbinu mbadala kuweza kutumia faida ya kuwa na mchezaji mmoja wa ziada katikati ya kiwanja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mbinu za mwalimu ambaye ameachua timu zilifika hatua zilifika mwisho na kujikuta kawa hana plan B, kwa sababu ni mechi ambayo itakiwa wao ndio waiweze kuidominate, na bahati nzuri hata matokeo ya 2-1 bado yalikuwa yanaweza kwa accommodate wao, kwa sababu walikuwa wana goli la ugenini na kuweza kufuzu. Kwa hiyo wameshindwa kuingia kwenye hatua ni kutokana na kukosa plani nzuri ya kuweza kuitumia baada ya kuwa Future United wako wachache katikati ya kiwanja.
Asante sana.
Nashukuru pia ndugu yangu.
Nikushukuru pia.
Karibu tena.
Ni DOMINIC SALAMBA huyo akichambua na umemsikia akianza na Young Africans, fata Simba Sports Club, lakini pia tukimaliza na Singida Fountain Gate katika michuano ya shirikisho Afrika. Alichokizungumza Dominic, mimi siwezi kuzungumza wala kuongeza chochote. Haya yote na kuachia wewe, unao nafasi ya kucomment, kuongea kila ambacho amekizungumza. Una yapi ya kutuambia? Andika hapo chini nasi tutapitia maoni yako. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Kumbuka na hii ni Manara TV. Bila kumsahau ndugu yangu nyuma ya kamera hapo Amani Ndimbo. Asante.